Vyote alivyokuwa navyo ndiyo riziki yake yote pia. Tazama wapendezwa na kweli ya moyo, nawe wanijulisha hekima kwa siri. Nioshe kabisa na uovu wangu, na kinywa changu kitanena sifa zako. Katika Dominika ya leo tunapohimizwa juu ya utoaji wetu, tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa tungo hii nzuri ya Padre Amedeus Kauki, Padre Fransiskani Mkapuchini, tungo ambayo inatuonesha sadaka inapaswa kuwa au kuanza wapi? Moyoni. Sadaka ni tendo kama alivyosema Padri la ibada, na inapokuwa ni ibada, maana yake kwa nafasi ya kwanza sadaka ina sura ya kiroho. Sadaka isipoanza na sura hiyo ya kiroho inageuka kuwa mchango, inakuwa ni kama harambee fulani tunaifanya. Lakini kinyume chake, matoleo yetu, sadaka zetu ya namna yoyote ndani ya kanisa kwa ajili ya uinjilishaji, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ni jambo la kiroho kwa nafasi ya kwanza. Kile ambacho tunakitoa kwa Mwenyezi Mungu, iwe ni fedha, iwe ni nafsi zetu, iwe ni karama zetu, ni tafsiri ya kile ambacho tunakitoa moyoni mwetu. Manake wewe mbele ya Mwenyezi Mungu, katika ukweli wote unamwambia Mwenyezi Mungu, hii ndiyo thamani yangu mbele yako. Unapopeleka shukrani yako kwa Mwenyezi Mungu, unamwambia Mungu, ndivyo hivi ulivyonitendea, asante. Na ndio maana wimbo huu unasema anapendezwa na sadaka ya kweli, sadaka ya moyo. Tazama wapendezwa na ukweli wa nini? Wa moyo. Ndugu zangu, tunapaswa kujiuliza tunapofanya matoleo ya namna yoyote, kwanza tunamtolea nani? Tunamtolea Mungu mwenyewe, tunamtolea Mungu peke yake. Je, tunamtolea Mwenyezi Mungu nini? Tumepata mfano mzuri katika somo la pili. Kristo anaitofautisha sadaka yetu na sadaka za zamani. Anasema wale wa zamani walikuwa wanatoa sadaka za wanyama, si sadaka, si wao wenyewe, si sehemu yao, si miili yao, si damu yao. Wanatoa sadaka nyingine au vitu vingine. Kwa hiyo haitaweza kuwauma, kwa hiyo haitakuwa ni majitoleo yao, bali wanawakilisha kile cha mtu mwingine. Bali Kristo, somo hili linatuambia, anajitoa nafsi yake kwa Mwenyezi Mungu, na ukubwa wa sadaka unamfanya aweze kutoa sadaka mara moja tu na ikatosha, kwa mfano wa namna ambavyo tunapaswa kujitoa mbele ya Mungu. Ndugu zangu, sadaka ya kweli inadhihirisha au inafunua upendo wako kwa Mungu. Upendo unajibu upendo. Unathamini kwamba Mwenyezi Mungu amekutendea, amekukirimia mambo mbalimbali katika maisha yako. Unamwambia asante. Amekujalia pumzi, amekujalia familia nzuri, Amekupatia nafasi ya kupata masomo mahali hapa na vyuo vingine, amekupatia kazi nzuri, amekupatia watoto wazuri. Ni upendo mkubwa na kuonesha, maana unamrudishia upendo. Sadaka kwa nafasi ya pili inaonesha imani yako kwa Mwenyezi Mungu, kwamba yeye ni nani katika maisha yako, ana nafasi ipi, ukubwa wake uko vipi? Je, unaamini kwamba hiki ulicho nacho, hivi ulivyo, vyote ulivyokuwa navyo ni kwa ajili amekupa, ni vya kwake yeye mwenyewe, amekupatia wewe kama wakili tu. Imani kwa Mwenyezi Mungu. Sadaka ya kweli kwa nafasi ya tatu inaonesha matumaini yako katika utendaji wa Mungu. Tumeliona katika somo la kwanza, yule mama mjane huyo wa Sarepta, kwa nafasi ya kwanza mwanzoni alikuwa katika hali ambayo ni ya kukatisha tamaa. Tuangalie jibu lake lile kwa Eliya. Anamwambia, nina konzi moja ya unga na mafuta kidogo kwenye chupa, niandae mkate, nilikuwa nakuta kuni, niandae mkate nile na mwanangu tule tufe, maana tunaishia, hakuna cha ziada. Lakini Eliya kwa kuangaziwa na Mungu anaweza kusema au anafikishia ujumbe wa Mwenyezi Mungu kumtaka ajifunue katika huo udogo wake, katika kitu kidogo alichokuwa nacho aweze kukitoa, akitumaini kwa Mwenyezi Mungu atatenda. Nafasi ya nne, sadaka inadhihirisha ukarimu wetu kwa wengine. Ukarimu wetu tunapojifunua, tunapojiachia katika kile ambacho Mwenyezi Mungu ametupatia, tunapata nafasi ya kupata zaidi. Ndugu zangu, mimi nalishuhudia katika maisha yangu. Mara nyingi sana ninapojiwa na watu, mara nyingi ninapopata hela fulani, si Mungu ananifanyia kama kusudi. Wakati mwingine nikipata hela fulani, haipiti siku mbili anakuja kukuomba, anakuja kukuomba msaada. Na kwa mzito kidogo kibinadamu, sasa mimi kidogo akiba kangu akatafanyaje? Lakini mara nyingi ninapotoa iwe ni sawasawa kile kilichopo kiasi fulani, huwa mara nyingi napataka majibu haraka sana. Mimi mara nyingi nikitoa kitu kwa uzito, nikakitoa chote hivi, lakini naumia, huwa sipati. Lakini nikitoa nikisema kwamba sasa basi Mungu atajua mwenyewe, huwa napata majibu haraka sana. Ili nalishuhudia. Tena napata zingine mara nyingi ya zaidi ya kile ambacho nimekitoa. Bila shaka hata sisi huwa tunashuhudia hayo tunapofanya kwa ukarimu. Mara nyingi huwa tunasombwa na ubinafsi wetu, huwa tunaathiriwa na kuangalia nitapata nini, mimi nafasi yangu itakuwaje, kwani sitaathirika, mambo yataenda sawa sawa. Tunajifungia ndani. Mwenyezi Mungu anakupatia karama fulani, anakupatia uwezo fulani, anakukirimia kitu fulani, akitaka wewe uweze kujifungua kwa wengine, ili uweze kuonesha ukarimu wako, ili waweze kuona sura ya Mwenyezi Mungu. Tukibaki kama na mama yule wakati wa kwanza au nafasi ya kwanza kwamba tule na mwanangu tufe tu, kwa kweli utakufa. Lakini tunapojifunua, tunapowashirikisha wengine kidogo tulichokuwa nacho, hakika Mwenyezi Mungu anajaza, Mwenyezi Mungu anakupatia zaidi. Hivyo kuwa na matumaini, kutufunua tuweze kuwa na ukarimu kwa wenzetu. Lakini sura nyingine ya sadaka ya kweli inaonekana katika ukweli wa kujitoa kwako, kwamba wewe unapojitoa mbele ya Mwenyezi Mungu ni kweli, ni majitoleo kamili kwa Mwenyezi Mungu, Je, ni kweli umetoa nafsi yako? Hivi kweli inastahili kusema kwamba hiki ndicho ambacho Mwenyezi Mungu anastahili kukipata kwa sababu ya wema na ukarimu wake aliyonitendea? Ninamjibu sawa sawa? Hilo ni jambo la kujiuliza. Ndugu zangu, katika somo la Injili Bwana Yesu Kristo anatuwekea wahusika wawili. Kundi la kwanza wako wengi kidogo, wameitwa waandishi, na kundi la pili ni huyu mama mjane. Waandishi walikuwa ni sehemu ya watu ambao wanatumika katika nyumba za ibada kutafsiri neno la Mungu, kusoma neno la Mungu, kuelekeza sheria. Walikuwa ni wahudumu ndani ya kanisa, lakini Kristo anasema kujihadhari nao. Sasa tukajiuliza, watu hao wanaojitoa, wanaotafsiri neno la Mungu, majitoleo yao hayo, kwa nini sasa tujihadhari nao? Tujihadhari nao kwa sababu majitoleo yao si kwa ajili ya kumpa Mungu sifa na utukufu, ni kwa ajili ya wao wenyewe. Kuvaa nguo ndefu, manake wakipita hawezi kujulikana, be distinguished. Pita unaona yule pale anapita. Ukifanya majitoleo yoyote yale kujitafuta uweze kuonekana kama umetoa, haina maana. Kinyume chake, huyu mama anafanya kwa siri, mjane, hajulikani. Wale ambao wanapenda kusalimiwa, wapate heshima, waitwa watukufu, kumheshimu, ajisikii sawasawa, ajitoi. Ili linasemekana au linajieleza vizuri kabisa katika ule moyo ambao wengine wanataka kujitoa ili waweze kuonekana kwa watu, wapate heshima, wapate umaarufu. Nisikitika, wakati fulani tulienda mahali na mmoja mtu maarufu maarufu katika jamii alikuwa ameenda kutoa msaada kwa watoto yatima. Kumbe wale wapambe wake aliwaambia kwamba walete vyombo vya habari. Bahati mbaya siku hiyo, sijui wale vyombo vya habari walichelewa, boda boda zikupatikana, sio shida gani, lakini ndani ndani kibao kibao huko. Kufika pale kila saa anauliza wako wapi waandishi? Najiuliza, huyu kaja kwa ajili ya waandishi au kwa ajili ya kuwasaidia hawa? Hiyo inaonyesha mtu ambaye ajitoi kwa ajili ya moyo, ajitoi kutoka moyoni, anataka aonekane, aheshimike, anapenda kusalimiwa masokoni. Kutafuta ujibu, kutafuta ukubwa, unapoteza baraka, unapoteza maana ya majitoleo yako kwa Mwenyezi Mungu. Wanakula nyumba za wajane, wajane na yatima katika maandiko matakatifu ni wale ambao wanapaswa kusaidiwa, sio uende kula kwao, uwapelekee chakula. Unyonyaji, kutokuwapa watu haki, wanasali sala ndefu kwa unafiki. Unaweza kusali sala ndefu genuine, lakini unaweza kusali sala ndefu kwa unafiki ili uonekane. Uonekane mtu wa ibada, lakini ndani mwako hakuna ibada yote inatoka kwa Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu anasema wazi wazi kabisa katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya kwanza kuanzia ya 10, anachukizwa na matoleo namna hiyo. Mstari wa 13 anasema kwamba anachukizwa na uvumba wenu. Maana anataka uvumba, uvumba unaotolewa katika hali ya unafiki namna hiyo, kubaliani nao. Matoleo namna hiyo hayapokei. Anataka ni nini? Anataka ukweli wa moyo. Tazama, wapendezwa na kweli ya nini? Ya moyo. Hicho ndicho ambacho kinapaswa kisukume na kiongoze utoaji wetu mbele ya Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, majitoleo yetu daima yanapaswa kuwa ni upendo, yanapaswa kuwa ni matumaini yetu kwa Mwenyezi Mungu, yanapaswa kuongozwa na kusukumwa na imani yetu kwa Mwenyezi Mungu. Inapokuwa ni upendo, maana yake inakudai moja, uweze kujitoa nafsi yako, ujitoe mzima, kwa sababu Mwenyezi Mungu anakutaka wewe. Toa kwa moyo wa upendo, toa ulicho nacho, toa kwa ukarimu, Mungu anakuona ndugu, mpaka moyoni mwako. Ndio maana anashangaa vijana siku hizi.
Unaujua? Niogopa kuimbisha maana yake nikawaungua. Lakini sisi wa zamani kidogo, zamani sana, wa zamani kidogo tunaufahamu. Wakati sasa umeshafika. Siku za kuitikia. Asante sana. Utoe kwa moyo wa upendo. Kuwa na upendo wa kweli. Kama nilivyosema, unajibu kwa Mwenyezi Mungu upendo. Ni tendo ambalo linataka kujisadaka kweli kwa Mwenyezi Mungu, kujitoa bila kujibakiza, bila kujifikiria, kujiachia. Ni kile mama au akina mama tunaosikia katika somo la Injili na somo la kwanza. Na hivi, ndugu zangu, mmoja aweze kufikia hali hiyo, anapaswa kuguswa kweli na upendo wa Kristo. Na tunao mifano katika maandiko matakatifu ya wale ambao walipoguswa na Kristo walijitoa waziwazi kwa huduma zao za upendo. Yaani kabisa mwanzoni mwa Injili ya Marko, yule mama yake na mama mkwe wake na Petro alipoguswa na Kristo kuponywa, alianza kuwahudumia kwa ukarimu. Tunamsikia hata huyu mama wa leo, lakini zaidi yuko mwingine yule ambaye tunamsikia pia katika Injili ya Marko, ambaye baada ya kuondolewa au kuponywa na Kristo katika uovu aliokuwa nao, aliweza kutoa marhamu yenye thamani na kumpaka Kristo, kwa sababu alikuwa ameguswa, ameonja upendo huo wa Kristo. Ndugu zangu, mimi na wewe kila Dominika na wale wenye nafasi kila siku wanaoshiriki kanisa takatifu wanakuja kuionja au kufaidika na huo upendo wa Kristo. Sijui ni wangapi ambao wanakumbuka kwamba upendo huu unawakumbusha namna Kristo alivyojitoa mzima, alivyojitoa mkamilifu, ambaye anataka mimi na wewe vile vile tujitoe katika ukamilifu huo. Na kwenye misa huwa tunasema sala ile, salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi. Tunaitikiaje? Bwana apokee sadaka mikononi mwako, mwa Padre, kwa sifa na utukufu wa jina lake. Sadaka hiyo itoke kwa ajili ya sifa na utukufu wa jina lake. Je, majitoleo yako hayo unavyoyatoa mbele ya Mwenyezi Mungu kweli ni kwa sifa na utukufu wa Mungu, au ni kwa ajili ya kujitafuta wewe mwenyewe, kwa ajili ya kujiongezea matambua, umaarufu? Mwisho tunamalizia pia kwa mafaa yetu sisi na ya kanisa lako takatifu. Sadaka hiyo ifae wewe na ifae jirani yako, ndio kanisa hilo linatakiwa. Je, majitoleo yako yanakuwa namna gani? Wapendwa katika Kristo, Dominika ijayo tutafanya mavuno kiparokia. Ni tendo ambalo tunalifanya kupitia zoezi hapa Dar es Salaam kama shukrani yetu kwa Mwenyezi Mungu. Tumshukuru Mungu kwa kutupatia neno hili la utangulizi Dominika hii, ili tuandae juma lote hili kuelekea siku hiyo, ili tuweze kuona tunamtolea Mwenyezi Mungu kitu gani. Wito wangu kwenu, kwanza tutoe kwa moyo radhi. Usijilazimishe. Sadaka kujilazimisha inakosa baraka, ndugu zangu. Tutoe kwa moyo radhi, tutoe katika ukweli. Jiweke mbele ya Mwenyezi Mungu juma lote hili, tafakari. Je, ni mema mangapi Mungu amenijalia? Ni mema mangapi Bwana amenijalia? Mema mangapi amekujalia katika mwaka huu? Ili basi ujiandae kuja kutoa shukrani yako hiyo vizuri. Lakini zaidi shukrani hii hapa Dar es Salaam tunaita tegemeza jimbo, ikupe nafasi wewe kuona fahari, kuona ujasiri kwamba unalitegemeza, unaliwezesha kanisa lako liendelee. Tunamshika mkono askofu wetu mkuu ili aweze kufanya uinjilishaji hapa jimboni na hata nje ya jimbo hili. Kwa taarifa tu, jimbo kuu la Dar es Salaam linasaidia majimbo mengine zaidi ya matatu hapa Tanzania, majimbo ambayo kwa hali halisi kiuchumi hawajiwezi vizuri. Askofu wetu si mchoyo, anafunua mikono yake, anakunjua kile kidogo anachompatia, na wenzetu vile vile waweze kuonja upendo. Hivyo ukarimu wetu sisi na Dar es Salaam unawasaidia tena wengine ambao kiuhalisia na hali halisi Iende mbele. Kwa hiyo ona fahari kwamba mnategemeza kanisa si Dar es Salaam tu, kanisa lote la hapa Tanzania. Hivyo basi tujiandae vizuri ili tuweze kumpatia Mwenyezi Mungu kilicho cha thamani anachostahili, na mavuno yetu yaweze kweli kuwa ni kutoka moyoni. Ninawatakieni maandalizi mema, tujiandae vema na Mwenyezi Mungu aweze kuona mioyo yetu na tumtolee kutoka katika ukweli wa mioyo yetu. Tumsifu Yesu Kristo.